Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 tu kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ina mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, na inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara.
Arise Secondary School ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Arise Secondary School imeshika nafasi ya 5 kimkoa na ya pili kiwilaya katika matokeo ya mwaka 2021 2022, na fomu za kujiunga na Arise Secondary School tutawatangazia zitakapopatikana.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Naitwa Assistant Commissioner wa Polisi Utusi Hakimu Mwambelo, ni kaimu kamanda wa mkoa wa Njombe. Ndugu wananchi, tumefanya ukaguzi huu kwa lengo kubwa moja. Magari mengi, wamiliki wengi wa shule magari yao hayafanyiwi ukaguzi. Mara nyingi utakuta haya magari yanaharibikia njiani. Mara nyingi utakuta haya magari madereva wenyewe sio madereva wa uhakika. Kwa hiyo tumefanya ukaguzi jana. Kwa kweli ukaguzi huu tulipata magari 28. Katika ukaguzi huu kwanza tulikuwa tunakagua madereva. Je, ni madereva waliosomea udereva au hawajasomea? Tumewakagua, tumewakuta wako ni madereva kweli ambao wamesomea udereva wa kuendesha magari hata ya biashara. Kingine tulichokuwa tunakagua ni uimara wa gari. Je, breki zinashika? Je, bodi ya gari inaonekanaje?
Vyote ambavyo tulikuwa tumevibaini kwenye magari yenu na nyinyi mliviona na mlivihakikisha kwamba kweli ni mapungufu, sawa? Miongoni mwa vitu ambavyo kwa upande wangu ataongea na mkaguzi mwenzangu, kwenye upande wa mfumo wa usukani, kwa 90% kwenye magari yote ambayo mimi nimeyakagua nimebaini kuna mapungufu, sawa? Hasa kwenye zile ball joint, sawa? Wengi nilikuwa nawashirikisha na nyinyi mnaona, mnapeleka mpaka mikono yenu kwenda kuhakiki zile play zao, play jinsi zilivyo za ile mifumo, sawa? Lakini pamoja na hapo kuna baadhi ya magari kuna leakage mbalimbali, sawa? Kuna rubber bushes, unakuta gari linatikisika, sawa? Lakini tukienda kuangalia kwa uhalisia tunagundua kwamba laba zimeisha, kwa kuna msuguano wa vyuma, sawa? Siti mle ndani zinacheza, vyuma viko mle ndani ya magari. Wale watoto wakiwa wanatembea ni rahisi kujifanya kujigonga. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa baadhi ya madereva ambao nilibaini katikati ile siti ili mtu aweze kukalia lazima iwe na support. Kwa ile support
Zingineyo. Tuangalie labda mtu anatembea kutembeza hizi njia nyingi hazina lami, si ndio? Sasa tuna buti zetu, buti raba zile hazipo. Sawa? Sisi tunachukulia ni muhimu kwa sababu gani? Unavotembea vumbi linaloingia ndani, kila siku unamchukua mtoto unamrudisha. Kinachotokea ni nini? Mtoto ataugua. Ataenda kusoma tena? Kwa hiyo hebu tufanye hizo service za buti raba, maana yake msiwaingizie watoto vumbi la kutosha. Kuna wengine hapa mpaka gia namba 3 hakuna, mnaendeshea ujanja ujanja, umeelewa? Gari zenu mnaendeshea ujanja ujanja, ukitoka 1 2 3 hakuna, unaruka unaenda 4, umeelewa? Wengine hapa steering ngumu ambayo unatakiwa irekebishwe, kukata kona mpaka utumie nguvu nyingi sana. Sawa? Hiki kitu nacho hata wewe mwenyewe unaoendesha unaona hii ni tabu. Sawa? Clutch ngumu sana. Kwa hiyo ukitaka kuminya clutch mpaka usimamie. Sasa wewe mwenyewe unaoendesha kuanzia asubuhi mpaka jioni, huo mguu wako utakuwa kwanza umeshachoka. Ndio maana hata katika breki au wapi kuna calculation za kupunguza hizi breki. Hii breki yenyewe kama breki yenyewe ukisema uiminye Bila kufanya mechanical ambaye anaweza akakusaidia wewe kuminya ile breki, la sivyo tusingeze minya hizi breki.
Maana hata hilo tu unashindwa wewe mwenyewe dereva unajisikiaje? Ameongea hapa mkaguzi wa magari anasema hivi, kuna vumbi ambalo litafanya nini? Katika hali ya kawaida wewe huwezi kuliona kwamba kuna vumbi linaingia humu ndani, kwa sababu linakuwa jepesi sana. Sawa, linakuwa jepesi sana. Sasa kwa mtoto mdogo unaweza ukashangaa watoto wanarudi nyumbani, mbona huyu mwanangu mafua sana yaani haiwezi kupita wiki kanakohoa kanafanya nini, kumbe ni kwa sababu ya ubovu wa nini, wa flow ile ya gari. Lakini pia yani niseme yani ni aibu. Ipo siku tutakuja kuwaita wazazi wa watoto wao, yani wazazi wa watoto, na wao siku moja waje wafanye nini, tuwaambie na wao waangalie magari ambayo watoto wao wanasafiri nayo.
Saidi ni dereva wa gari ya Njombe Day. Nimelipokea hili swala la ukaguzi, nimegundua kuwa kuna manufaa ndani yake. Kwanza kabisa linanifanya kama dereva nijiamini na chombo changu. Pili, linanisaidia mimi kugundua mambo ambayo nilikuwa siyatambui kwenye gari langu nipate kuyatambua. Halafu tatu, linanipatia utengenezaji bora wa gari, yani kulibadilisha katika mfumo ule wa zamani kuweka mfumo mpya. Halafu lingine linatufanya tutengeneze umoja au ushirikiano kati ya madereva mwingine na dereva.
Ukaguzi wa leo tunaweza kusema umetufaidisha kwa mengi. Kwanza kuwepo jirani na watu wa usalama na kwa zoezi hili naamini limekwenda vizuri na sio kwa mwaka mmoja, basi tunapokuwa na nafasi tuko tayari tena kushirikiana.
Wa madereva, umoja wa madereva Njombe, school bus. Kwa hiyo tuna jumla ya wanachama 27 mpaka sasa hai. Kwa hiyo ni matarajio yetu kuwakusanya wote madereva wote wa Njombe wa school bus ili kuunga umoja na tukawa na